Chuo cha serikali cha ufundi Arusha kimebuni teknolojia mpya ya kutengeneza pikipiki inayotumia nishati ya jua na umeme yenye uwezo wa kutembea kilomita 100 bila ya kuchaji. Akizungumza wakati wakifunga kongamano la kimataifa la siku 4 linalofanyika chuoni hapo, kamishna wa elimu, sayansi na teknolojia Dr. Libiene Mtahabwa amekipongeza chuo hicho kutokana na teknolojia ambazo imekuwa ikizifanya ambazo ni mkombozi hasa katika kipindi hichi cha mabadiliko ya tabia ya nchi kuelekea uchumi wa viwanda.
Chuo kimebuni teknolojia ya ajabu sana na uita kama vile muujiza. Ni pikipiki ambayo haitoi sauti, kwa hiyo hakuna noise pollution. Halafu haitumii mafuta, sijui diesel, sijui petroli, haitumii. Yenyewe unakaa unawasha, jua linatosha kuiendesha. Unaendesha, na nimeambiwa ina muda mrefu wa kuishi, miaka 5 hata mpaka 20 unayo tu. Kwa hiyo pikipiki hii nimewaambia wawe na mpango wa muda mrefu sasa, isaidieje Tanzania, Watanzania kwa wingi ili tuwe nayo, na nimeambiwa kwamba ni ya kipekee sana duniani hapa. Nawaomba sana ndugu waandishi wa habari, kwa mambo ambayo tumeyaona hapa, tuweze kuambia Watanzania kwamba tuko kwenye njia, hatuko off track, tuko on track, tuko kwenye njia sahihi kuelekea kwenye mapinduzi ya kweli.
Programu yetu tuliokuwa na mahusiano na nchi za Korea wa kuanzisha kutengeneza pikipiki ambazo zinatumia umeme, zinatumia umeme wa jua au umeme wa TANESCO. Na tayari tulianza mara ya kwanza tutengeneza pikipiki, lakini changamoto iliyokuwa kubwa ni kwamba tulikuwa tunatafuta pikipiki ambayo itakuwa na uwezo wa kuchajiwa kwa muda mfupi na kutumika kwa muda mrefu. Kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa, tayari tumeshatengeneza aina nzuri ya pikipiki ambayo yenyewe betri yake inadumu kwa muda mrefu sana, lakini na vile vile inachajiwa kwa muda mfupi sana, na tayari ipo. Na hatua tulionayo ni kwamba tumeshaandaa workshop nzuri ya uzalishaji wa vifaa hivyo, ambayo baada ya muda tutaanza kuzalisha vingi kwa ajili sasa Watanzania waweze kunufaika, waweze kununua hizo pikipiki na kuanza kuzitumia badala ya kutumia mafuta ambayo hata gharama imezidi kuwa kubwa sana, bei ya mafuta imezidi kupanda kila siku. Kwa ujumla ni kwamba kuchajiwa kwa muda ni muda mfupi sana. Ni yetu kwamba tuzidi kuboresha muda, kwa sababu kuchaji kwa shilingi kwa muda dakika 20 inakuwa imekuwa imejaa na itatembea muda mrefu kwa karibia kilomita 200 kwa siku. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni hasa tuende kuboresha tena katika swala zima la kupata betri ambazo ni nzuri zaidi. Lakini kwa sasa hivi nafikiri hizo zinafaa kwa vijana wetu wa bodaboda. Nafikiri kilomita 200 inatosha kabisa kufanya biashara na kutengeneza faida. Kwa ujumla ni kwamba kama ambavyo umeshaelezwa kwamba mashirika yetu yanaanza na wenzetu wa Korea ambayo inafadhiliwa na serikali ya Korea yenyewe, ni muda wa miaka 7 na sasa hivi ni mwaka wa 3, kwa tunaendelea. Na tayari ufanisi wake umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu kuna wataalamu wengi sana wa Tanzania ambao sasa hivi wako huko Korea wanasoma degree ya 3, PhD na masters. Lakini vile vile kupitia makubaliano haya tayari tunachukua wanafunzi wa kutosha ambao ni wa Tanzania kusoma degree ya kwanza kwenye eneo hilo. Kwa jumla na kwa jinsi ambavyo serikali sasa imeamua kwamba iongeze idadi ya wanafunzi kuja kusoma kwenye vyuo vyetu hivi, maana yake ni kwamba tutafikia hatua ambayo tutakuwa tunazalisha kwa mwaka angalau wanafunzi 100 katika eneo hilo. Kwa ndani ya miaka 3 ijayo tuweze kuzalisha wanafunzi vijana karibia vijana 600 ambao watasaidia sana katika kuendeleza fani hii katika nchi yetu.
Kwa majina naitwa Engineer Epimachus Tibejuka. Ni mwalimu na mkufunzi wa hiki chuo cha ufundi Arusha, yani Arusha Technical College. Ni mmojawapo wa madesigner wa hii pikipiki ambayo inatumia umeme, inachajiwa alafu inaweza kufanya shughuli za usafirishaji kama pikipiki nyingine zilivyo. Hii idea ilipatikana mwaka jana ambao ni mwaka 2022. Ilikuwa Januari, alafu Februari tukaanza kufanya implementation, tukatengeneza version ya kwanza pikipiki ambayo hapa ipo, iko kule ndani. Baadaye mwaka huu hapa mwezi wa 4 tukafikiria kufanya improvement kwa sababu kuna hiyo proposals zinazoandikwa serikalini na kuna maelekezo wanayotupatia kwa ajili ya kuhakikisha pikipiki na usalama kwa ajili ya kusafirisha watu na kuwa convenient ikiwa barabarani. Hii pikipiki tumepitia changamoto mbalimbali kwa sababu kila tukidesign inafika hatua labda unakuta kuna muda mfumo wenyewe labda kwa sababu mfumo wa umeme kuna muda inakuwa na changamoto ya labda short circuit mbalimbali tunatatua. Kwa hiyo muda mwingine unakuja kuiendesha kumbe imeshakuwa na short circuit mbalimbali, inaweza kukuletea madhara ukakuta labda unadondoka nayo, lakini hatujaweza kuumia, lakini ndo tunaendelea nayo hivyo hivyo. Changamoto sio nyingi sana kwa sababu Tulivyokuwa na idea tulikaa chini tukaweza kufikiria jinsi ya kudesign, tukapiga hesabu zetu na vitu vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika. Kwa hiyo kwa kuwa bado iko kwenye mpango wa serikali wa kukamilisha vile vitu tulivyoambiwa, nadhani tukikamilisha tutaweza kuilaunch, itaingia sokoni na watu wataweza kuitumia vizuri.
Na ina kilomita ngapi?
Kwa sasa hivi hapa inaweza ikiwa full charge inaweza kutembea kilomita 100. Tuliendesha hii pikipiki kutoka hapa hadi Boma, alafu tukaenda kwa wilaya ya Hai, tukaenda hadi sehemu moja inaitwa Kikuletwa ambayo ni kuna tawi la hiki chuo, kuna power plant yetu kule. Kwa hiyo tumeshawahi kwenda nayo hadi Maji ya Chai, tukarudi kutoka hapa Arusha Technical kwenda Maji ya Chai, tukaingia Ngurudoto ambao kuna senta yetu kule ya umeme tunafua na tunasambaza vijijini, ni kilomita 33. Kutoka kwenda na kurudi hapa ni kilomita 66. Kwa hiyo tumeweza kwenda na kurudi na kwenda tena, alafu tukaichaji. Kwa hiyo ukijumlisha pale unapata kilomita karibia 99 ambazo approximately ni 100. Kwa hiyo inategemea na uzuri na ubora wa barabara unaokuwa unapitia na unavyo change gear kutokana na mazingira unayokuwa unakutana nayo.